Kama ulivyo hapa kwa kinywa cha nabii Yeremia ukisema, ninayajua mawazo ninayowawazia, na tena ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zetu za mwisho. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako asubuhi ya leo. Upende kusema na kanisa lako, wala usinyamaze. Na ndiposa e Bwana ninakusihi, na roho ya fahamu na akili na roho ya uweza na shauri ikakae katikati ya watoto wako. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Tumezifunga roho zote za mpinga Kristo na maapizo na manuizo na vita vyote vya kuzimu na roho za kichawi na roho ya elima inayoshindana na pumzi ya neno la Mungu. Tunafisha kila nguvu za kuzimu katika jina la Yesu. Tamalaki sasa Bwana, achilia roho ya furaha na shangwe ya kulifurahia neno lako katika ibada hii. Uwepo wako utufunike sasa na daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Inua mikono yako mpigie Bwana. Oh, hayo makofi hayatoshi. Pigie tena Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa praise team, na uketi katika kiti chako cha muujiza, ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Leo ni siku ya Bwana ya tano baada ya utatu. Naam, neno kuu linalotuongoza linasema, mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Na neno la Mungu tulilopewa katika kalenda za Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT ni kutoka kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 12 mstari wa 23 mpaka wa 26. Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 12 mstari wa 23 mpaka wa 26. Injili ya Yohana ule mlango wa 12 mstari wa 23 mpaka wa 26. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: Naye Yesu akajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisimamisha hata uzima wa milele. Naomba nirudie tena. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisimamisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Na andiko la pili ni kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 6 mstari wa 38. Luka 6:38. Luka 6:38. Biblia inasema hivi: wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Wapeni watu vitu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa sababu ya uaminifu wako katika maisha yetu. Unatupenda upeo, unatuwazia mawazo ya amani. Asante kwa ajili ya pumzi ya neno lako. Ni nani awezaye kusema na watu hawa ambao ni warika na jinsia tofauti na elimu za tofauti na makabila tofauti na mawazo tofauti, isipokuwa Roho wako Mtakatifu uliyewajaza mitume na manabii tokea kale ukisema na kanisa lako. Saa imefika na sasa ipo. Ujitwalie utukufu katika ibada hii. Hapo utakaposema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, useme nasi e Bwana, maana tunakuonea kiu na shauku na kukukondea. Uweza wako ukae pamoja nasi. Utubariki sasa na daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa, nimesikia makofi mawili. Hebu mpigieni Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Oh yes. Ibada yote ni ibada ya shangwe, na huwezi kupata stress ya wiki nzima alafu uko tena hapo kwenye kiti na msongo mwingine wa mawazo. Oh my God. Hata kama una kilowatts na kilovolt za msongo, lakini unapokutana na Yesu Kristo aliye kama umeme, wewe unapokea neema ya tofauti na faraja ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ya neno la Mungu lililosema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa umefika kwenye pumziko, bado una msongo, unawaza madeni, kesho Jumatatu, sijui kitu gani. Sio mahali pake hapa. Umeshawaza nyumbani kwako, ushalia, machozi yamejaa, yamelowanisha mto wako, umeshalia, umekuja hapa kwanza uombe, pili usikie, maana Mungu atasema na wewe hata kwa njia ya nyimbo, hata kwa njia ya, yani hata kwa njia ya mahubiri, hata kwa maombi. Mungu anajibu huo msongo wa mawazo uliokuwa nao. Na leo ninataka nikuambie, tangu nimeanza ibada hii, nina sensi watu mna msongo mbaya sana wa mawazo. Sijui naongea na watu wangapi, lakini nataka nikuambie una msongo wa mawazo mpaka umeambukiza kanisa hili msongo. Umeleta maambukizi hapa, contamination. Umeleta maambukizi kwa sababu ya msongo mkubwa wa mawazo ulionao. Na Mungu amenituma kusema na wewe na upone kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi wanaosema haleluya? Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Tena si hivyo tu, Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Na mimi nakuombea furaha ya Bwana. Wako wapi washindi wanaoamini hapa? Wanaosema amina, wampigie Jehova vige. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Hata kama nimepinda, hata kama ninateseka, hata kama ninapita kwenye mapito magumu, lakini I can smile again in the name of Jesus. I gonna smile again. Ninaweza kutabasamu tena. Nione tabasamu lako sasa. Hebu nione ile tabasamu linalomzomea shetani pamoja na mateso yake, pamoja na magonjwa, pamoja na madeni, pamoja na kusemwa vibaya. Mzomee shetani kwa tabasamu unaloweza kutabasamu kwenye ibada hii. Wako wapi watu wenye furaha wanaosema furaha ya Bwana ni nguvu zangu? Pigie Jehova vigelegele. Hallelujah. Alafu nisaidie kupiga high five na watu wawili watatu, waambie smile again. Ongea Kiingereza, Kiswahili kimekuchosha kwa umbea. Hebu sema hapo smile again. Mwambie tena smile again. Mwambie kama haelewi tabasamu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimetumwa kwenye madhabahu hii kwa ajili ya habari njema zinazoondoa habari mbaya. Na nimekuja kwenye ibada hii nina habari njema zinazoondoa habari mbaya. Yeye aliyenituma amesema, tazama nimepakwa mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwatangazia watu waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuwatangazia wagonjwa habari ya uzima wao, na wale waliovaa nguo za magunia wavalishwe taji ya furaha. Hiyo ni furaha ya Bwana. Wako wapi washindi wanaoelewa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Ibilisi mwisho wake Jumamosi usiku. Hivi kuna, oh my God, oh yeah. Wako wapi watu wanaonielewa hapa?
Ibilisi mwisho wake, mateso mwisho wake, madeni mwisho wake, dhambi mwisho wake. Jumamosi usiku, alfajiri na mapema ni habari njema, yu hai. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hey, tunaabudu siku ya Jumapili, siku ya ushindi ambayo Yesu alifufuka. Oh my God. Wako wapi watu wa Jumapili hapa? Sijaona mtu wa Jumapili hapa. Nione mtu wa Jumapili aliyeko kwenye ibada hii. Wako wapi watu wa Jumapili hapa wanaosema sisi tuna habari njema? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Woo! Hiyo ni amsha amsha na wera wera, na itaeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. Jesus. Haiwezekani eti tuteseke namna hii. Kisa cha kuteseka na msongo kiasi hicho ya nini? Nini unaenda nacho huko kaburini? Nini unabeba hasa? Unataabika hivyo kwa sababu gani? Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Na yeye akutiaye nguvu yuko hapa. Na kama yuko hapa, shetani nyamaza kimya, na mawazo yako mabaya nyamaza kimya, na msongo wa mawazo nyamaza kimya, na madeni ya nyamaze kimya, na msiba unyamaze. Haleluya. Haleluya tena. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni siku ya Bwana ya tano baada ya utatu, na neno linalotuongoza katika kalenda ya kanisa inasema mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Tumesoma neno hilo la Mungu katika kitabu cha Yohana pamoja na Luka, na tuna mambo ya msingi machache ambayo tungependa kujadiliana ya kitheolojia. Tafundisha kwa kifupi na baadaye nitahubiri mahali hapa kwa jina la Yesu. Wapendwa, kichwa cha mahubiri ambacho mimi nimekiona ni cha maana na theolojia na falsafa ya maisha kulingana na muktadha wa neno la Mungu, utumishi na ufuasi. Utumishi na ufuasi. Na kwenye bracket tunazungumza juu ya wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu katika Luka 6:38. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, kwa kujaa, kwa kusukwasukwa na kwa kushindiliwa. Utumishi na ufuasi. Anaposema mtu akinitumikia na anifuate, utumishi na ufuasi. Sasa hapa ninataka kuzungumza mambo machache hapa ya msingi ili tuweze kuelewana sawa sawa. Na neno la Mungu leo mimi nimeshangaa linaendana, ni la kalenda, lakini linaendana na wito tulio nao leo ya kustaafisha wazee wa kanisa walioongozwa na Dr. Victoria Kisyombe, katibu wa baraza, kwa takribani miaka 4 katika zamu yao ya huduma na utumishi. Good, good, good. Iwa, unakuwa mhubiri, unakuwa fundi mitambo hapo hapo. Hiyo ni shughuli kweli kweli. This is Africa. Bwana asifiwe. Na hapa tunazungumza juu ya utumishi na ufuasi. Kuna watu wanasema mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa umma, na hasa sisi wazalendo wa Kitanzania tuna uwezo mzuri sana wa kusema mimi ni mtumishi wa umma. Na ni heshima kuwa mtumishi wa umma. Lakini na pia ni heshima kuwa mtumishi wa Mungu. Na hapa amesema mtu akinitumikia na anifuate. Utumishi na ufuasi. Kila mahali ambako Mungu anatutuma kwenda kutumika, tuwatumishi katika wajibu ule ambao Mungu ametutuma. Popote. Wewe ni mtumishi katika ndoa na familia, ni mtumishi. Unatumika. Utumishi na ufuasi. Unatumika pale kwenye ndoa, kwenye familia unatumika.
Lakini ni mtumishi kwenye biashara. Kama wewe una biashara ya bucha, unatusaidia huduma, ni mtumishi. Saluni ni mtumishi, tunataka kupendeza. Sijui fundi wa kushona ni mtumishi. Mkulima ni mtumishi. Usipige dawa ya sumu ya kemikali mchicha leo na asubuhi ukaupeleka sokoni. Kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Na wewe utafika hospitali, daktari naye atakosea, naongeza dozi. Utaamini. Tuna magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, figo zinachuja sumu mpaka zinakufa. Dunia ya leo watu wengi wana maradhi makubwa ya figo, pressure, magonjwa yasiyoambukiza, organs zinafeli, moyo, mapafu, maini, kwa sababu ya ufuasi na utumishi. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kutoa speech mojawapo na akasikitika kuonyesha na kuzungumza na Watanzania kwamba inasikitisha pia kuona yeye kama makamu wa rais ambaye pia ana wajibu mkubwa wa mazingira, kuona baadhi ya wauzaji na wachuuzi wa samaki wakitumia pia dawa za kuhifadhia maiti kwa ajili ya kuhakikisha samaki haziozi ili aendelee kuuza, na watu wanakwenda kununua samaki wabichi. Na mimi ni mpenzi pia wa samaki wabichi. Ufuasi na utumishi. Lakini wale wafugaji wa nguruwe wa kitimoto wenye mashamba wanaofuga huko vijijini, baadhi, si wote, lakini baadhi, hata hawa samaki si wote, lakini baadhi, some of them in English, niache, some of them, baadhi yao, si wote, wanaofuga nguruwe wanatumia dawa zinazotumiwa na watu wanaoishi na virusi vya HIV, wanenepesha nguruwe ili waweze kuja sokoni mapema. Sijazungumza juu ya wafugaji wa kuku maarufu kwa chipsi, na watoto wetu wanapenda chipsi kuku, KFC wanapenda chipsi kuku. Watoto wetu wakiona hivi wana data. Kuku zimechomwa dawa, zimechomwa sindano, zinarutubishwa haraka haraka ziende sokoni. Utumishi na ufuasi. Mtu akinitumikia na anifuate. Wapeni watu vitu. Wapeni watu. Ni vya aina gani unawapa? Ndio somo langu nataka kuzungumza hapa leo kwa haraka. Bureau de Change ni watumishi. Unahitaji huduma kutoka kwenu. Wafanya biashara, kila biashara, kila kitu ni huduma, ni utumishi, na unawatumikia watu. Alafu kuna wale wenye leseni na vyeti na vitambulisho, watumishi wa umma. Alafu kuna wenye na uniform, watumishi wa Mungu. Wana nafasi, wamekaa madhabahuni. Utumishi na ufuasi. Wapeni watu vitu. Sasa mabibi na mabwana, nimezungumzia mambo hayo kwa ufupi tu, kwa kusummarize, kuona mahali ambako dunia inaenda na kuona mahali ambako tunafikia. Unazungumzaje juu ya wale wafanyabiashara wa viatilifu ambao wakulima wanahitaji mbegu na pembejeo, na pengine wanahitaji viatilifu vya kuua wadudu, na vile viatilifu vimewekwa maji kabisa ya mferejini yasiyo na kemiko yoyote, lakini kuna makaratasi yamechapishwa pale, na mkulima anaenda kupiga ekari 20, ekari 50, na amenunua the same price akiamini ya kwamba atavuna. Mnaweza mkaona kama hauna utumishi ndani yako na kujua kwa hakika ya kwamba ninaenda kutumikia watu, biashara yangu natumikia watu, hizi taulo za saluni lazima nizifue na maji ya moto kuondoa maambukizi kutoka kwa mteja mmoja kwenda kwa mteja mwingine, tatuletea mafangasi.
Ni utumishi. Ni utumishi. Sasa kila mahali pana utumishi wake. Na kila mahali Mungu amempa mtu taaluma, elimu, utashi na nafasi kwa ajili ya utumishi. Wewe unatumika wapi? Na kama unatumika, unatumika kwa uaminifu? Wapendwa, mabibi na mabwana, nataka nizungumze jambo moja. Aliye taaluma kama injinia afanye kazi yake ya kitaaluma. Tukikupa simenti na nondo, weka vile nondo na simenti pale kwa ratio inayohitajika. Vinginevyo magorofa mengi yanabomoka na maisha ya watu yanaishia hapo. Lakini pia wale madaktari na manesi, soma dawa, angalia maisha ya yule mtu unayemhudumia. Tumesikia kwa masikio yetu, mkasi umesahaulika tumboni, taulo zima limesahaulika tumboni kwa mama aliyejifungua hospitali. Taulo zima ameshonwa, anaondoka nyumbani na mshono, ameteseka miezi 9 ya ujauzito, lakini mkasi na taulo vimesahaulika ndani ya tumbo la mama. Tumesikia na operation inafanyika mara ya pili. Kila mahali Mungu alikokuweka wewe. Kuna watu walishindwa kusoma sayansi, lakini ulikuwa unasoma ukiwa umefunga macho. Ni Mungu amekupa neema ya kutumika mahali ulipo. Hali kadhalika wahasibu, human resource officers, HR. Naomba ruhusa, nimepata msiba, naomba ruhusa likizo. Saini tu pale aondoke. Subiri kwanza ninywe chai. Hiyo chai anakunywa, unaenda unarudi. Asubiri kwanza, kuna mafaili fulani naangalia. Si unajua tena na likizo nani, kuna siku tena ulisha na likizo eh? Unahesabu siku za watu kama wewe ndio Mungu. Na zako zimehesabika vile vile. Wapendwa, ninasimama hapa kama mchungaji wenu kuwaambia kwa neno la Mungu, wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu wanavyostahili kupokea. Mungu akikupa nafasi, Mungu akakupa position yeyote, mahali popote, haukupewa nafasi wala haukupewa hiyo position wala hicho kiti ili uwaonee watu, uwagandamize watu, uwadhulumu watu, uwauze, uwaharibie maisha yao, utafute madhaifu yao ili uje nao publicly. Hatukukuweka wewe kuwa katibu wa kutunza mafaili ya watu. Secretary inatokana na neno secret, general secretary. Hatukukutuma kwa ajili ya kuhakikisha asiyekuwa na tatizo awe na tatizo. Tumekutuma kwa neno la Mungu. Mungu akakupa hiyo nafasi, akakutoa huko ulikotoka. Mama yako alipozaa, wanawake wengi walikufa, mama yako akapona ili unyonye maziwa. Mama alipotoka hospitali, watoto wengi walikufa, wewe ukapona. Mimba nyingi ziliharibika mwaka uliozaliwa, wewe haukuharibika ukazaliwa. Ni Mungu aliyekutengeneza akijua wewe ni mtumishi wake utakayetumika kwa nafasi ya kuwa manager, ya kuwa mkurugenzi, ya kuwa waziri, ya kuwa mkuu, sijui major general, sijui madaraka gani. Mungu alijua, akapigana na wewe saa ya mauti iliyokuwa inanyang'anyana mauti, ukizaliwa hospitali ukapona malaria, ukapona kifaduro, ukapona kifua kikuu, ukapona surua, ukapona polio, usipooze, ukapona ajali na hatari za moto, ukapona mpaka hapo ulipograduate, mpaka hapo Mungu alipokupa nafasi ya kutumika kwenye nafasi ulionayo. Who are you by the way? Wewe ni nani hasa? Nani wewe?
Hicho kiburi cha uzima ulichonacho umekipata wapi? Unajua jinsi ulivyo dhaifu? Unajua jinsi ulivyo hafifu kuliko ubatili? Who are you? Unayewataabisha watu wa Mungu. Je, una magari ya kukulinda kuliko Farao? Una mamlaka na muhuri kuliko Herode na Pilato? What do you have? Niliwahi kuwaona kwenye macho yangu. Niliwahi kuwasikia kwenye masikio yangu. Nikiwa mtoto au nikiwa mtu mzima. Watu walioshindwa kuwapa watu vitu na waliowanyang'anya watu vitu. Nikiwatafuta leo siwaoni. Na mahali walipokuwepo hapajulikani. Haijalishi walikuwa wamejihakikishia usalama kwa kiwango cha namna gani, au elimu, au utajiri, au kujilimbikizia mali. Kwa maana kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Wapeni watu vitu. Sasa kuna viongozi ambao Mungu amewachagua muongoze watu. Kiongozi maana yake ni kuwasaidia watu wasikosee, sio wewe kuwakosesha. Ndio maana ya kiongozi. Na wakikosea, wewe upo ili uhakikishe ya kwamba wana makosa na wasaidiwe watoke kwenye. Ndio maana ya kiongozi. Lakini ukishaona kiongozi ambaye anatengeneza matatizo, yani akikaa ofisini ana dayari yake, nitadili na huyu, kesho naamka na huyu, kesho kutwa naamka na huyu hapa. Huyo sio kiongozi, mwanga, mchawi, muuaji. Mchawi ndiye anahangaika na maisha ya mtu kwa ajili ya kudestroy. Lakini huwezi kuwekwa kwenye nafasi halafu unatumia hiyo nafasi kuwafisha wengine. Hicho kitu hakiwezekani. Utumishi na ufuasi, wapeni watu vitu. Nendeni mkachunguze, nendeni mkafikirie, nendeni mkatafakari, muone kama watu ambao walipewa mahali pa kukaa kwenye position na wakaminyia watu, Anasema wakaminya, fursa zinabanwa, nafasi za kwenda kusoma anabana, kila kitu anabana, fedha za kampuni anabana, posho za watu anabana, maisha ya watu ameabana. Huyo mtu muhesabieni siku zake za kuishi. Muhesabieni siku zake za kwa nini? Mungu atamuondoa huyo mtu, kwa sababu Mungu ndiye anayebeba maisha ya watu hapa duniani. Kama sio kwa transfer, basi utapata common disease, utaparalyze tu, ulale mahali pa kimya, uendelee kumeza dawa na kuchuliwa na kufanyiwa massage, wakati maisha ya watu wengine yanaendelea. Yaani hapo umeonewa huruma, usitangulie kaburini. Wapeni watu vitu. Usikae kwenye nafasi na ukaanza kubana maisha ya watu. Unazuia huyu kijana kwenda kusoma. Ana digrii moja, anaomba kwenda kusoma digrii ya pili, masters degree. Wewe ndiye mtu wa kuidhinisha. Mungu amekuheshimu kwamba watu wapite kwenye jina lako. Ukisaini tu, huyu ameenda kusoma Ulaya, abroad. Ukisaini tu, huyu amepewa kiwanja, huyu amemilikishwa. Ukisaini, huyu mtu amefutiwa kesi. Kwa jina lako Mungu amekuamini kama advocate, kama jaji, kama hakimu, kama kiongozi kwenye taasisi fulani. Hiyo imani Mungu aliyokuamini ni kubwa sana. Alafu na Mungu pia hashindwi kugeuza, hashindwi kufanya mapinduzi. Alimuondoa mfalme anaitwa Nebukadreza kwenye ufalme, akampoteza juu ya uso wa nchi miaka saba. Miaka saba aliondolewa juu ya uso wa nchi. Alikuwa president, analindwa na serikali, analindwa na usalama wa taifa na majeshi ya nchi. Saa ilipofika malaika alikuja akamchukua. Nchi ilistarehe miaka 7, hawakumbuki kama kuna binadamu anaitwa Nebukadreza. Vyombo vya habari, taarifa ya habari kila siku na taarifa baada ya habari inasoma, na matangazo na magazeti. Miaka 7 Mungu alimpoteza mwanadamu mmoja mwenye kiburi, mpaka akala majani kama ng'ombe.
Sasa usifikie hapo kula majani kama ng'ombe, na huna cha kuzuia. Kama rais wa nchi kama Nebukadreza alipelekwa jangwani, nyikani miaka 7 akala majani. Unajua chakula cha rais kinapimwa na makemia na wakemia. Anahakikiwa kila anachokula kwa usalama wa afya yake. President wa nchi kwenda kula majani kama ng'ombe miaka 7 na kuota kucha na kukaa porini. Na unajua ni kitu gani Mungu alimwambia? Nebukadreza mwenyewe aliota ndoto iliyokuwa inasema, tazama Nebukadreza, niliota ndoto, mti mkubwa umeota umeenda mpaka mbinguni, na nyuni wa angani walikuwa wakila, na ndege wa angani wanapata kivuli, wanakaa kwenye matawi, na ule mti ulikuwa unazaa matunda ya ndege wengi. Akaota ile ndoto. Mara akaona malaika amekuja akaukata ule mti na kile kisiki, akaweka pingu juu yake. Nasema naam, kitaachwa kwa nyakati 7. Danieli anayetafsiri ndoto akamjia mfalme akamwambia, jambo hili naliwapate adui zako mfalme, hasha lisikupate wewe. Maana ule mti uliouona ni mkubwa sana, ni wewe mfalme. Ndani yako ulipewa riziki za watu. Kumbe ndani ya maisha ya mtu, kwenye hiyo elimu yako umebeba riziki za watu. Kwenye madaraka umebeba riziki za watu. Kwenye maisha ya kawaida umebeba riziki za watu. Wewe ni mbeba riziki. Akamwambia, wale ndege uliowaona ni binadamu wa mataifa mbalimbali, na kwa kuwa ule mti ulikuwa mrefu sana, Mungu alikuinua sana e mfalme, akaweka watu wale kutoka kwako. Ndio maana ninasemaga mara nyingi, lazima muombee sana marais wa nchi na muombee sana rais wa nchi, kwa sababu yeye ni mti mrefu na ndani yake tunapata riziki. Ndio maana naweza kapita awamu fulani hivi, wakuta watu wanasema, jamani, awamu ya fulani fulani alipokuwa president, yani unajua ndio nilijenga nyumba, ndio nilifanya hivi. Riziki zako zinakuwa zimefungiwa pale, kama Nebukadreza alivyokuwa amebeba riziki za watu. Halafu Biblia ninayosoma inaniambia alipoonyesha kiburi mbele za Mungu aliondolewa na nchi ikastarehe miaka 7 kwa sababu ameondolewa. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kuzungumza na ninyi ambao Mungu amewapa nafasi, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, ikiwa ni mtu uliyeko ofisini, wapeni watu vitu. Mjifunze. Wapeni watu vitu. Mjifunze kuachilia watu. Mungu amewaheshimisha ninyi na ameweka maisha ya watu kwenye mikono yenu. Lakini sio kukaa kwenye viti kujizungusha, yani kuona kama vile wale watu wamekuja kwako kama kana kwamba wewe, yani wewe ndiye unapaswa kutumikiwa na kuabudiwa na kushukuriwa. Hata kama ustahili shukurani basi, yani basi tu. Hata kama ustahili, yani hivyo watu wakuangukie. Ndio maisha unayoishi haya. Nakupa siku. Mungu hatakuacha katika kuwatesa na kuwaonea watu wa Mungu kwenye maofisi, kwenye mataasisi na kwenye familia. Ugandamizaji. Lakini kanuni ya kimbingu, this is the law of nature, the law of heaven, au heaven's law. Najua mimi nimesoma umeme, kwa hiyo kuna Ohm's law. Are we together? Kuna Ohm's law. Lakini hapa nataka kuzungumza juu ya heaven's law. Na hii ndio mbaya kweli. Na hii ndio sababu watu wengi wamezidi kukaukiwa maisha yao. Heaven's law inasema aipotezaye nafsi yake ataipata, naye aipataye ataipoteza tena milele. Kwa maana nyingine, ukiwa na kitu kinachoitwa I, me and myself. I, me and myself, mimi peke yangu, uwe na hakika unakufa. Yule mwanamke wakati wa Elisha alimwambia Eliya, najiokotea kuni mbili nikajipikie mimi na nafsi yangu na mwanangu, tule kisha tukafe. Na Eliya akamwambia, mkila kweli mnakufa, lakini ukitoa ukaiangalia nafsi ya mtu mwingine, na hapa ambako mwanamke wewe mjane umefikia, unahitaji heaven's law, unahitaji sheria ya mbingu ya kukurisi, kwa sababu bado kuna shida ya jua, bado kuna shida kubwa sana ya ukame. Mvua hazinyeshi leo. Hii mvua imefungwa kwa miaka 3.5, na hii ni miezi 3, si miezi 5 tu. Kwa hiyo bado unahitaji heaven's law. Sasa wapendwa, ngoja nikwambie, heaven's law inasema kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Heaven's law inasema wapeni watu vitu, sheria ya mbingu, wapeni watu vitu. Hiyo ni sheria. Alafu watangulize wengine. Mahali pengine akasema kitu usichotaka utendewe wewe usimtendee mtu mwingine. That is the heaven's law. Na hiyo ni heaven's law, na ni sheria ya asili ambayo haibadiliki. Twende taratibu. Angalia watu ambao wameangalia maisha yao, hawaendagi mahali popote hata siku moja. Hata siku moja. Mbunge ambaye wanachukua jimbo kwa mfano, akaongoza kwa miaka 5, akajirundukizia mali, asikumbuke wapiga kura wake, ni mwisho wa huyo mbunge kwenda Dodoma. Ni mwisho. Mwakani hawatamchagua tena. Kwa nini? Kula ufe, toa uishi. Kula ufe, toa. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Kula ufe, toa uishi. Kuna watu ambao hata kama wamekufa, kwa vile walijitoa maisha yao kwa ajili ya watu wengine, hawafagi ndani ya mioyo ya watu. Afrika huwezi kumuua hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Afrika huwezi kumuua ndani ya mioyo ya Afrika. Hata kama amekufa, mwalimu angali akinena. Amesomesha watu, mlikuwa mnaenda bure shuleni, mnaandika bure, mnaenda kwenye treni bure, hivyo. Na wale mliosomeshwa bure, mkaanzisha shule, mkaweka ada mara 5. Kula ufe, toa uishi. Mwalimu hafi mioyoni mwa watu. Hafi. Hafi kwenye mioyo ya watu. Nelson Mandela wa South Africa hafi kwenye mioyo ya Afrika milele, hawezi kufa. Alijitoa miaka 27 gerezani na akawa president kwa miaka michache, akang'atuka madarakani. Alafu kuna watu wachache ambao wanataka kula tu, mpaka tarehe zao za kuzaliwa wameshazi cancel, wameshakuwa wadogo kuliko wadogo zao. Cheti changu kilikosewa, padri alikosea kuandika tarehe. Jamani, kwa nini Waafrika na kukaa kwenye position ili waabudiwe, ili watukuzwe? Waafrika akishakaa kwenye kiti hatamani wala hategemei kutoka. Usipotoka kwa hiari kwa muda wako, utaondoka kwa sheria ya mbingu. Mbingu zinang'oaga watu. Ukistaafu, staafu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa. Haleluya. Ngoja nikuambie kitu kikubwa sana hapa uweze kunielewa. Wapendwa, kuwa kiongozi kwenye kampuni, kuwa kiongozi hata kwenye biashara yako, kuhudumia watu. Nimesema saluni, sijui kule kushika ule mpira pale kwenye petrol station. Ni mtumishi, tumika kwa uaminifu. Nimekupa mafuta ya jero, weka jero. Nimekupa ya 300,000, weka 300,000. Mama mmoja akaja nyumbani kwangu kwenye maombi nikiwa mwinjilisti, na ni usiku wa saa 8 za usiku. Alikuja kwenye maombi, alikuwa na mashida ya mapepo nikiwa mwinjilisti. Tumeanza maombi saa 12, anakuja kupata fahamu saa 8. Sasa anaondoka.
Na ni mtu mkubwa wizarani, alikuwa katibu wa wizara. Kesho anatakiwa airport. Tena sio kesho, anatakiwa kuondoka na ndege ya alfajiri. Na yuko nyumbani kwangu sasa. Tumeshamaliza mapepo, tumemalizana, aamke ajikungute, aende kwenye gari awashe. Aliingia Shell, aliingia kwenye kituo cha mafuta, akaweka mafuta. Kumbe zile ngoma ziliingizia pipe namna hii. Kwenye gari hakuna hata tone la mafuta. Ni usiku. Anapaswa kuondoka akimbilie airport. Yule mama anasema mchungaji sukuma, sukuma. Yani nimeshamaliza kuombea mapepo, tena nisukume tena. Jamani huku duniani. Can you imagine mtu asiposimama kwenye position yake? Nimesukuma nikamwambia mama una hakika umeweka? Akaniambia mchungaji naweza kukudanganya. Na receipt hapa nimeweka mafuta. Sukuma, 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 leta nini washa sijui kitu gani. Yaani mwisho wa siku ninamwambia, akaja tukaenda mpaka tukamwamsha jirani yetu. Nikamwambia lakini bwana hapa hii gari haiwezi kuondoka. Mwisho tukafika mahali tukasema sasa hebu ingia ndani, hebu washa tena, hebu soma huo mshale. Empty plus plus. Anasema Mungu wangu gari haina mafuta mchungaji. Nikamwambia unaona? Hapo nishasukuma mpaka na nishakuwa bouncer hapa nilipo. Na bado nimetoka kupambana na mapepo. Lakini ni mtu aliyeweka kwa makusudi tu, akijua ni kitu gani ambacho anafanya. Wapendwa mabibi na mabwana, utumishi na ufuasi. Kila mtu ana mahali pake pa kwenda. Wapeni watu vitu. Mungu alimwambia Farao, let them go. Waache watu wangu waende, wape ruhusa. Kuna baba mmoja kwenye nchi hii hata kasauliwe, hata akifa, ataendelea kukumbukwa milele. Mzee, kumbe mnajua jamani, mimi napendaga wahubiri kama ninyi. Kumbe hata ninyi mnamjua, nilifikiri namjua peke yangu. Mzee Ruksa, anayekula ruksa. Hebu punga mkono pamoja. Hata wengine kama mnakemea shindwa, lakini anasema wanaokula nguruwe na wale ruksa, wanaojenga wajenge ruksa, nyumba ya mabati TV ruksa. Na wengine mpaka leo wamebeba mariziki ya ruksa. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa, alafu wangeinua mikono yao, wangempigia Jehova makofi ya shangwe? Hallelujah. Sasa heaven's law inasema kama unapenda kuendelea kuwepo kwenye biashara, unataka kuendelea kuwepo kwenye influence, unataka kuendelea kuwepo kwenye ulimwengu wa kisiasa, unataka kuendelea kuwepo kwenye huduma ya madhabahu, kwenye huduma ya neno la Mungu, kwenye maombi, kama unataka kuendelea kuwepo na kudumu na kukaa, jikane nafsi yako. Usiwatumie wale watu ambao Mungu amewaweka chini yako kama mtaji, kama ngazi za kukanyaga kanyaga. Yaani hivyo usithubutu. Hutakaa. Inawezekana hata unaishi lakini ulishakufa. Kwenye mioyo ya watu. Watu hata kidogo. Hata hajatokea tu mtu akukwambia jamani kwa sasa hivi sio. Lakini unaweza ukajihangaisha sana. Heaven's law inasema kama unataka kubaki, ichukie nafsi yako. Usijilimbikizie vitu kutoka kwa watu kwa faida yako mwenyewe. Usihangaike kuwaharibu watu ili wewe ufanikiwe. Usiwachonganishe, usiwachongee, usiharibu future za watu kutengeneza future yako. Hautaenda mahali. Hakuna mahali unaenda. Kwa kuwa wote waliofanya hivyo, kuanzia kitabu cha Ufunuo, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hawapo. Wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu. Na kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa, kwa kiwango cha kujaa, cha kusukwasukwa na kushindilia. Hebu niwekee hiyo Luka 6:38. Luka 6:38. Biblia inasema hivi: wapeni watu vitu. Luka 6:38. Wapeni watu vitu, kwa maana kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Hivi haujawahi kuona mtu ambaye anabana kila kitu mtu mwingine asipate na yeye mwenyewe hana?
Na hata kama ukiwa navyo vinakukausha tu. Na umeshapinda vibaya mno, hata ukiangalia, hata asubuhi nafikiri ulijiangalia kwenye kioo uliona. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Wapeni watu vitu. Wanaotaka kwenda kusoma waende, wanaotaka kumtumikia Mungu wamtumikie, wanaotaka kuimba waimbe, wanaotaka kuendelea kusoma waache wakasome. Let them go. Haupungukiwi na kitu. Acha hiyo roho ya kichawi inayokutesa. Bwana asifiwe. Unateseka mno jamani, unaishi maisha ya taabu mno, maisha ya dhiki. Sasa anasema aipotezaye nafsi yake ataipata. Yesu aliipoteza nafsi yake akaipata. Yule mwanamke wa Msarepta alitoa chakula kwa Elia akapona kwa miaka mingi mpaka mvua iliponyesha. Si hivyo tu, mpaka mwanawe akafa, Elia akamfufua kutoka kwa wafu, kwa sababu alistahili. Na Elia alimwambia, Baba Mungu wa rehema, umemtendea mwanamke huyu ambaye alinitunza nyumbani kwake. Akamfufua mtoto wake, akafufuka kutoka kwa wafu. That is the heavens law. Na kuna vitu ambavyo utashangaa unakutana na favor, divine favor kwenye maisha yako. Usishangae mtu anakupa ofa. Kwa nini? Uliwahi kumsaidiaga mtu akasema asante, akakutemea temea mate. Sema asante, Mungu akubariki, nashukuru sana, umenisaidia, umenivusha. Immigration, sijui wapi. Kuna mtu mwingine anafika kosa kidogo tu analiongeza, yani linatokea kosa alafu anajaribu kulizalisha. Analizalisha na kukutafsiria jinsi lilivyo kubwa. Lakini kilikuwa ni kitu kidogo cha kwambia ni kweli hapa palikuwa hivi na hivi, umekosea, lakini kwa sasa nenda hivi na hivi. Hebu unaweza ukatatulia hapa fulani, hebu msaidie huyu, hiyo cancel hapa, cancel hapa, cancel hapa, cancel. Wapo watu wa namna hiyo, na anakuondoa kwenye dhiki kubwa na kwenye janga kubwa. Na hao watu Mungu awabariki sana, awaongezee siku za kuishi. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Lakini kuna mitambo. Samahani, sio mwinjilisti mtambo. Yaani kuna mitambo ambayo wao ni mitambo ya kutengeneza. Yaani my God, my Lord. Wanamuua mtu alafu wanamaliza nasema na kaburi lenyewe lilindwe, asije akatoka na muhuri. Lakini ahimidiwe Bwana kwa sababu mbingu zinateteaga watakatifu na zinawatetea watu. Yaani kuna mtu ambaye anaweza akashughulika na matatizo yako alafu akayalinda yasije akatoka. Na kama unajaribu kutoka na kurudisha. Akiona na kurudisha tena. Akiona na kurudisha tena. Hao watu waoneni hapa duniani. Mnawaona leo, kesho hamtawaona. Nawaambieni kwa neno la Bwana. Na wala hawatakuwepo juu ya uso wa nchi hata siku moja. Maana ubaya huo ni ubaya mbaya utakaowarudia. Maanake kila mahali ambako Mungu amekuweka, amekuweka kwa makusudi. Tulishaenda kwenye ndoa moja, nisitamke huo usharika na hilo kanisa. Tukakuta mwinjilisti bwana. Wadada walikuja wale wanaosindikiza ile ndoa, sijui mabega yao yalikuwa wazi. Sheria yao hakuna kuingia. Kwa hiyo wakawamwambia kwanza bibi harusi naye mabega yalikuwa wazi. Hey. Akaenda akamwambia hapa hamuingii kuanzia bibi harusi na hawa si ma medi, si mnaitaga medi siko chichopo kwa medical kwa njichopo njema nyapo ma. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, sielewi kama ni medicine au ni medical. Shanichosha, ngoja ninywe maji kwanza. Unajua alimzuia bibi harusi, alizuia wale mabinti. Bwana harusi amebaki ameshangaa, jasho linamtoka. Bibi harusi amelia mpaka ile poda yote imeisha. Na sisi tulikuwa wachungaji na watumishi wachache ambao pia tuna ufamilia na hilo na hiyo ndoa. Tukaenda.
Tukakuta ameshamwambia mchungaji ambaye anapaswa kufunga hiyo ndoa, hakuna haja, wamekosea, anaropoka. Oh my God. Mama mmoja akaja akasema, lakini sisi idara ya wanawake, mama mwenyekiti wa kina mama, lakini idara ya wanawake tulishasema inawezekana ikatokea tatizo kama hili. Tulinunuaga mitandio meupe mizuri sana ile ya chekecheke mizuri. Kwa hiyo tuna mitandio mwinjilisti, kama imetokea dharura kama hii, wavae hiyo mitandio waingie kanisani. Kwa hiyo akaja yule mama akatusaidia. Ni mama mtu mzima, ana hela, ameingia na gari ya milioni 300 hapo nje. Mwinjilisti hana bodaboda. Hebu pigeni makofi yanayoeleweka kwa watu wenye roho nzuri. Jamani, mimi nawaombea watu wenye roho nzuri, Mungu awabariki. Wako wapi watu hapa wananielewa hapa? Haleluya. Mwinjilisti amekaukiwa, sura imepinda, hiyo suruali yani iko hivi haieleweki. Na mimi roho nikaangalia, nikamwangalia kiatu kimeenda hapo, nikasema na bado. Sio kwa roho mbaya kiasi hicho. Ha! Sio kwa roho hilo eti jamani, eti. Siku ya mtu ambaye ni ya muhimu namna hiyo, kwa nini usimsaidie opinion? Hii umekosea, lakini tunawezaje kufanya njia nyingine? Kwa yule mama akaja akamwambia, oh my God, sasa utaingiaje hivi? Unajua tena jamani, unajua hizi sura za kutengeneza alafu zikingolewa, inageuka maganjo. Anakuwa mahame. Sio hivyo tu, inakuwa magofu. Bwana harusi kwenda kumwangalia, anamwambia, ni wewe. Yaani haelewi tena kama ndio yeye. Yule mama naye akatusaidia, sema samahani, mimi na mtu ambaye ni mama executive, kuna mtu ananisaidiaga salon, ngoja nipigie simu mara moja aje na vifaa kidogo, maana tumechanganyikiwa. Na mchungaji ameshavaa na joho naye. Na mwinjilisti anaenda pale kwenda kutia sasa sumu. Najua kuna wakaanga sumu yani. Yaani anakuacha nje, unafikiri ameenda kukusaidia huko ndani, kumbe ndo kaenda kukumaliza. Unajua mchungaji ni dharau, hata mama fulani amekuja, ameshakuja kuingilia mambo ya kichungaji, sio mama nini. Huyu inabidi hata kwenye baraza aondolewe ujue. Yule mama akamuita Saluni Express, wakaja haraka, wakaja wakapiga sasa hiyo Sadolin sasa. Na mimi nikamwambia yule dada yangu, fanya hivi haraka haraka upigwe hizo rangi haraka haraka. Akamaliza Piga mdomo rangi ya Sadolin, kila kitu ikatokea hapo sawa sawa. Hebu punga mkono. Wakakoro paint. Walipomaliza kukoro paint, akatokea mtu sasa, bibi ana meremeta. Ndio akakutana na mabingwa wa ndoa Kurwa pamoja na mama na mchungaji na wataalamu wa ndoa. Kurwa akifika hapa, umeshachelewa, kwa hiyo tafadhali. Haya, unamkubali huyo au unaleta matatizo? Sema kwa sauti. Rudia tena, sema kwa sauti. Hebu punga mkono. Kwa hiyo tukaingia, wakavaa ile mitandio, wakapendeza, ikaonekana kama ni fashion nzuri. Wakasolve ile problem ikaisha. Tulipotoka nje tukamwambia yule mama, tunakukaribisha ukumbini. Akasema leo sitaweza na nini na nini. Lakini baadaye wale maharusi kabidi watafute zawadi nzuri kabisa. Nafikiri waipeleke kwa nani? Kwa mwinjilisti. Wakaipeleka kwa yule mama, na kitu cha ajabu akaja akawa mama yao. Alafu yule kijana aliyeoa ni daktari bingwa aliyekuwa anaoa, na mtoto wa yule mama anafanya internship kwenye hospitali ambayo yule daktari yuko pale. Akamsaidia mwanawe akafaulu, akamsaidia mpaka akawa daktari, akaja akamsaidia baadaye mtoto wake akamfanyia scholarship, akaenda kusoma na sasa ana PhD. Na bado ni family, ilianzia kwenye mtandio. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wakati unatoka kwenye moto anakupukutishia huko, ukitaka ukitoa kichwa rudi huko, ukitaka rudi huko, hey, rudi huko. Jamani, tuafa, tuacheni.
Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya! Haleluya! Fikiria wengine kwanza, tanguliza wengine kwanza. Aitakaye nafsi yake ataipoteza, na aipotezaye nafsi yake ataipata. Unajua wote, yule mwinjilisti nayeongea habari zake leo sio mwinjilisti tena kwenye hiyo diocese. Alishaacha utumishi, alishaharibikiwa. Na mimi nikamuona ameharibikiwa, ameondoka, sijui yuko wapi, akaenda kwa mara nabii, mara mtume, mara hivyo, sasa hivi hivyo. Nafikiri sasa anatisha gongo huko. Nikamwangalia mwisho wake, nikasema machozi mengine unaweza ukaliliwa na machozi kama hivi ya mchungaji Kimaro au labda mamenimeni walioko hapa, machozi mpaka poda ishe, machozi mpaka bibi harusi poda imeisha, hiyo itakuacha. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa. Haleluya. Lakini wapendwa mabibi na mabwana, leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya utumishi uliotukuka wa wazee wa kanisa wa usharika wa Kijitonyama, ambao walitumia mali yao na muda wao na elimu yao na utashi wao kutumika katika hili kanisa. Wametumika. Sijajua kama unafahamu thamani ya wazee wa kanisa. Mimi huu ni mwezi wa 7 ndio tunapata nafasi ya kuaga. Tulikuwa tuage kabla ya leo, lakini kwa sababu ya mahali tulikopitia usharika huu, na nilikuwa naona aibu, hivi hawa watu lini nitakuja kuwashika mkono walivyofanya kazi kwenye usharika huu wa Kijitonyama. Hili baraza jipya lina miezi 6 tu. Huu ni mwezi wao wa 7. Hata hayo ma flat screen ni matokeo ya baraza lililopita. Wamejenga hapa, wamefanya kazi kubwa, wamesababisha usharika wetu ukawa usharika wa kidigitali. Ni watu wanaobuni na wamebuni mambo makubwa. Wamefanya kazi kina Injinia Mwalongo, wamefanya kazi akina Mzee Nchwa Mpaka, Dr. Victoria Kisiombe na wengine na wengine na wengine na wengine. Wamefanya kazi. Injinia Wiso, kiwanda chake kimekuwa kama kiwanda cha Kijitonyama. Rangi zote analeta bure, analeta na mafundi na uinjinia wake, anakuja anapaka. Tutakukumbuka Injinia Wiso. Ila karibu tunapiga rangi bwana. Tunataka tu leo mtutemee temee mate. Alafu mkishamaliza leo mkitemea mate ya baraka tu. Sasa nipeni miezi michache kanisa litapigwa rangi. Si mnaliona limepinda pinda kidogo kama dawa ya mbu, lakini bado tuna mpango, tuko kwenye mchakato. Haleluya. Baraza limefanya kazi, limejenga ofisi mpya ya usharika wa Kijitonyama. Baraza limeleta huduma ya Youth Fellowship. Baraza limekarabati madarasa ya watoto wa Sunday School, yamekuwa ni yale madarasa niliyoyaona nilipokwenda Michigan huko Marekani. Watoto wa Sunday School, watoto wangu wanaamkaga mpaka hata siku siji kanisani, wananiambia baba, tunataka kwenda kanisani. Nilipokuwa likizo nikawa nawaambia wanaenda usharika mwingine wa jirani, nisiutaje isi wakanikataa kesho. Maana huwezi kujua. Huwezi kujua. Mwamba uliojificha usitupe jiwe. Upanga ule muoa molawisepo iwe. Naweza kukuta kuna mwingine naye kabana. Nisiutaje ule usharika. Ulinihifadhi siku 60. Kwa hiyo watoto wangu wakawa wanaenda kwenye usharika. Wasema no no no, baba leo hatujaenda kanisani. Tunataka kwenda Kijitonyama. Nasema sasa na nyie mna matatizo. Inauma. Kama mbona tuendi Kijitonyama? Ambia tuko likizo. Ya kwako ya wote. Unajua vitoto vya siku hizi navyo vina maswali mengi. Kaambia wote. Asa mimi sitaki. Kaambia utake usitake. Takaa hapa hapa. Kule tumeenda hakuna chai. Kaambia hamna chai.
Nitamwambia sasa, unajua sasa inabidi uongee uongo, tuna uongo wa daktari nafuu ya mgonjwa. Jumapili hii muende, nitamwambia mchungaji wa hapo apike chai. Vikaamka vikajikoki vikaenda hamna chai. Vikarudi hajapiga chai. Hawafundishi Kiingereza. Niambia labda mwalimu wao wa Kiingereza atakuwa amesafiri huyo. Lakini Jumapili muende tena. Kwa hiyo hakuna Kiingereza mpaka zimekuja kuisha. Sasa wao wa kwanza wanaamka alfajiri mapema ndio wananiamshaga saa ya kwenda kanisani. Na nafikiri na mtoto wako hivyo hivyo. Watu wana hamu ya kwenda. Baraza la wazee limefanya kazi kubwa ya kusababisha watoto wetu waabudu. Baraza la wazee wakajenga hilo jengo ambalo lina madarasa ya awali ya watoto, executive na mikeka na vifaa vyao. Mimi nimefika saa 10, chai ya watoto na vikombe vimeshapangwa pale na mahali pa kunawia mikono. Jamani, usharika kama huu ni mawazo ya wazee wa kanisa. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Na ninayasema haya kwa sababu ya mithali iliyoandikwa kwenye Biblia, avae asijisifu kama avuae. Ninyi mnaovaa viatu hivi, baraza jipya, muelewe kanisa linatumikiwa. Utumishi na ufuasi, mfanye kazi ya Mungu. Ninakumbuka nilimuomba ndugu yangu Leonard Shai na Dr. Hans Macha kuwa viongozi wa task force, kamati ya kujenga jengo la Sunday School, na wakalijenga kwa muda mfupi. Sitasahau Dr. Hans Macha alinipa shilingi milioni 100. Jamani, hizo ni hela eti? Hayo makofi hayatoshi, piga makofi mengi yanayoeleweka. Milioni 100. Jengo hilo hapo likajengwa. Unajua kwenye moyo wangu hata nikihama kesho usharika wa Kijitonyama, nimeacha hilo jengo hapo. Ni alama yangu. Hata nikija nitasema nilipokuwepo hapa nilisimamia kazi ya Mungu, jengo hili likajengwa. Sasa walioniwezesha ni hawa wazee wa kanisa. Dr. Hans Macha, familia moja, 100 million in English. Bado muda wake akawaleta Wachina wanaofanya kazi kwenye kampuni yake, jengo likajengwa kwa miezi 5. Tulimuita askofu kuchimba msingi, tukamuita kuja kuweka jiwe la pembe na kuweka jiwe la kuhamia siku moja, jiwe la pembe na kuhamia hapo hapo siku hiyo hiyo. Askofu akasema hili jengo limeshuka kutoka mbinguni au ni kitu gani? Akamwambia ndivyo Mungu anavyotumia watu wake. Kamati iliongozwa na Dr. Macha na Leonard Shah. Wapigieni makofi watumishi wa Bwana. Ni alama kwenye moyo wangu. Na wengine na wengine na wengine waliosimamia fedha za kanisa. Katibu wa baraza Dr. Victoria Kisiombe akihakikisha amani inakuwepo kwenye usharika. Mama, simama tena wakupigie makofi mengi. Umefanya kazi kubwa ya kuliongeza baraza kwa miaka yako yote. Usharika wa Kijitonyama ulikuwa una discipline ya kutosha. Na ututemeteme mate. Na bahati nzuri umekaa na jirani yako hapo, katibu wa sasa hivi, umtemeteme mate mpaka aloe, ili aendelee kuhakikisha amani inakuwepo kwenye usharika wetu, ili kazi zifanyike. Tumechoka maneno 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 maneno. Hey! Tunavunja matanga leo na tunataka kazi ya Mungu ifanyike. Wako wapi watu wanaoelewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Tuna mpango wa kujenga hostel za kisasa, hostel, Christianity hostel hapo nyuma ya jengo hili. Tumenunua viwanja. Dr. Hans Macha akiwa mwenyekiti wa kamati ya uwakili, tumenunua viwanja kama 7 hivi vinavyotuzunguka hapo nyuma. Kila kiwanja kimegharimu zaidi ya milioni 400 na ni vya kwetu. Zote hizo nyumba hapo hivi hapa upande huu tumenunua vya kwetu, na upande huu tunategemea kujenga hostel kubwa, Christianity hostel, ambayo itatumika na wanafunzi wote wa dini zote Watakaokuwa wanasoma vyuo vya Judaism, ardhi, chuo cha Tumaini, chuo cha ustawi wa jamii na chuo cha Tudako. Hawa waweze kupata mahali ambako hawa watoto wetu wanapotoka St. Mary, wanapotoka sijui St. Peter, wanakotoka huko chini ya mapadri na masista na mageti yakifungwa nyumbani kwao, wakija university wasijiingize kwenye vitendo vya kifuska, wapokelewe kwenye hostel ambazo zina mchungaji, zina masista watakaokuwa wanawafanyia pastoral care and counseling, wawatunze watoto wetu, isije ikawa ni machinjio. Leo watoto wetu wanatoka mikoani wanakuja Dar es Salaam, unakuta binti ametoka form 6, huyu ametoka form 6, mwaka wa kwanza university, wamepanga room, wanaishi mume na mke. Mume na mke. Na wewe umekaa nyumbani mama, unalipa ada. Tunataka kuondoa tatizo kwenye jamii kwa kutumia hizo Christianity hostel. Na ni azimio na maelekezo ya mkutano mkuu wa diocese. Mzee Kadiba, unisikiliza sawa sawa, ulikuwa mjumbe kwenye mkutano mkuu wa diocese. Ni maazimio, na mkutano mkuu wa diocese haupingwi na binadamu yoyote. Hakuna mamlaka yoyote inayoweza kupingana na mkutano mkuu wa diocese. Ndio unamweka askofu kazini na mkutano mkuu ndio unamuondoa askofu kazini. Authoritative order imeelekeza kila usharika na sharika zilizoko jirani na vyuo vikuu wajenge Christianity hostel kwa ajili ya kuhakikisha utunzaji wa vijana na kazi ya kanisa na kazi za kimisionari na kazi zinazopaswa kufanyika na kanisa. Na sisi wa Kijitonyama ni miongoni mwa sharika zilizoelekezwa. Kwa hiyo katibu, ninasema mbele ya usharika huu na ninyi baraza jipya, kwanza simameni. Simama juu. Simameni, Mungu awaone. Baraza jipya. Ninyi washarika ni shahidi. Niwepo leo hapa au nihamishwe kesho, kazi ninayoacha, nimeshanunua viwanja milioni 400 mara 7 ni bei gani? Bilioni ngapi hizo? Ni bilioni za kutosha. Nimeshanunua hivyo viwanja na baraza lililopita chini ya Dr. Hans Macha na Dr. Kisiombe, katibu wa baraza. Hawa walioingia sasa nimewaachia kazi ya kujenga hostel, Christianity hostel, ili watoto wetu wasipate maambukizi ya HIV, wabaki kwenye maadili ya Kikristo na wasioe wala kuolewa kabla ya wakati, na ndoto yao tuilinde kama Dream Defenders. Na ni kazi ya kanisa. Nilipokuwa mchungaji wa Kariakoo tulijenga Christianity Hostel, iko pale, muende mkaitembelee muione, msikae. Msikae, hamna kukaa. Simama, simama juu ili niwaeleze mbele ya washirika. Sasa ninawaomba wazee wote wa kanisa na kamati zenu zote za ujenzi na uwakili na katibu wa baraza Mzee Noah Kadiva, wewe ni mtu makini mwenye uwezo, ninakuamini na ninakuheshimu. Pigieni makofi huyu katibu wa baraza. Ninaomba niwepo hapa au nisiwepo, nihamishwe hata kesho, kazi niliyoiacha Kijitonyama ni moja. Hizo hosteli hapo zijengwe. Hosteli hizo hapo nyuma zijengwe. Ni agizo la mkutano mkuu wa diocese. Naomba zijengwe. Mimi nakwenda Israeli, naenda kuwaombea. Yaani msije mkasema oh, si kuna shetani. Hamna shetani wala pepo. Naondoka, naanzia mlima Sinai huko Egypt, naenda Gosheni alikokaa Yusufu kwenye hekima yote. Ninaenda kila mahali ambako pana historia ya Biblia, na kila mahali nitakuwa nawaombea na kulitamka hili baraza. Nikirudi nikute michoro. Nikute michoro, tufanye presentation hapa ili tuanze sasa kazi ya kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo na hicho kituo cha kiroho ambacho humo ndani watoto wetu watakaa kwa level ya degree, nyingine zitakuwa za masters, nyingine pia za PhD. Mtu anayetoka huko itakuwa na executive juu.
Na tutakwenda juu mpaka tukutane na mbingu. Wapigieni makofi wazee wa kanisa, wapigieni tena makofi mengi. Mazito matatu nayo ni haya. Wakristo wote semeni, tunawadai hosteli zetu. Naomba mketi. Nimemaliza na mahubiri yameishia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ninawatakia heshima ya Mungu iwe juu yenu wote. Sema amina. Tulia niombe kwa ajili yako. Baba, asante kwa sababu umelituma neno lako nalo halitakurudia bure. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Asante kwa ajili ya kazi hii njema ya baraka iliyofanyika katika usharika wetu. Asante kwa ajili ya baraza lililopita. Asante kwa ajili ya Dr. Victoria Kisiombe. Asante kwa ajili ya ndugu yetu Noah Kadiva aliyepokea wajibu huu. Asante kwa ajili ya watumishi wako wote ambao Bwana wamefanyika baraka katika maisha yetu. Ninaomba ubariki usharika huu na kazi zake zote, na ubariki siku hii ya leo, na uwabariki watumishi wako hao waliotumika hapa, waondoke na heshima yako na utukufu wako uwafuate kwa vizazi vingi. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninamaliza kusema mteteaji wako yu hai. Wale ambao wamedhulumiwa na watangazia mteteaji wako yu. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wakati huu tutaanza liturujia ya kustaafisha baraza lililopita.